Limezuiwa. Njia za maandamano twataja kila siku. Wako watu huo ndio mfumo wao wa da'wa. Likitokea tukio la kuwaumiza Waislamu, la kudhalilishwa mathalan yale matukufu yao, imedhalilishwa Qur'ani, kadhalilishwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mathalan, au kuna jambo katika mji limezuiwa na watawala, lina maslahi na Waislamu, linawakandamiza Waislamu, pana watu wanaona kwamba dawa ya islahi ni kuwahamasisha watu watoke katika majumba yao waingie barabarani kwa ajili ya maandamano. Watu wakaandikishwa mabango, watu wakabeba jumbe mbalimbali, wakajazwa takbirati njiani wakiwa na hasira, wengine na mabendera, wakachoma moto matairi. Hizi sio njia za da'wa ya ahli sunna wal jamaa. Almudaharat wal masirat sio katika njia zetu. Njia hii maal asaf min milal al-kuffar, asili yake ni mila za makafiri. Huu ni utaratibu wa makafiri wa kudai haki zao wanapoona wamedhulumiwa. Kwa hivyo sisi tunapokataza utaratibu huu, tuna maana ya kwamba hiyo siyo dawa ya Kiislamu, wala huo sio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale waliokuja baada yake min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i tabi'in, ahli al-quruni thalathati al-mufaddala, hawajafanya maandamano wala hawayajui, na walisibiwa na madhila mengi magumu, waliumizwa, walitikiswa, wameuawa, wamepigwa, wamefungwa jela. Ahlul ilm al-kibar wamefikwa na majanga ambayo sisi wallahi hayajatufika, lakini hawakuwahi kuandamana. Hii ni kuonyesha kwamba maandamano sio njia ya da'wa ya Waislamu. Tunapoyazungumza haya haina maana sisi ni vibaraka au watawala wanatupa chochote. Wallahi Allah anajua zaidi na hawa watawala wanajua zaidi kwamba hatupokei chochote kutoka kwao, wanajua. Tunazungumza Uislamu wetu na da'wa yetu, kwa sababu ni da'wa yenye misingi salama. Da'wa hii wallahi ikipelekwa ipasavyo, tuna nafasi kubwa sisi ya kuwaathiri hata hao viongozi wetu. Da'wa hii ikisimamiwa kwa misingi yake. Kwa nini? Kwa sababu hii ni da'wa ya kimaumbile, inapenya bwana. Ikiwa ni Muislamu kweli ukaisikia da'wa salafia kwa adilla zake, huna namna isipokuwa ukubali, ila ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuhukumia upotevu. Mathalan, pana watu leo hii wanaamini kwamba miongoni mwa njia za kuenesha da'wa ni kuandika nyimbo. Kuandika nyimbo wakaziita anashid, ambazo zina vionjo vya Kiislamu. Kule ndani ya nyimbo zile kunapatikana maneno ya kidini ya kuhamasisha ibada fulani, kuhamasisha taa kwa Allah, kuwatii wazazi. Kuna vionjo vya kukataza mambo ya haramu, munkarat, khumur, kadha. Wanaandika mashairi yao na wanaghani. Tena watoto wengine wa kiume wanabana pua kweli kweli, wanaghani vizuri kabisa. Na hawa wanaonekana ni mashehe na wanafanya da'wa kwa njia za nyimbo. Lakini nani min ahli sunna wal jamaa katika maulama wetu almutaqaddimun walmutaakhirun bal walmuasirun anayetuambia kwamba anashid ni katika njia za da'wa? Bali hakuna, wanakataa, hakuna anashidi islamia, na hizo sio njia za da'wa walizotumia salafu saleh. Sasa wapoteza muda kuwafundisha watu nyimbo bwana. Mnazisikia nyimbo hizo za anashid kwenye vyombo mbalimbali vya habari zikiimbwa za waburudisha Waislamu eti na kuwalingania. Achana na njia hiyo, sio njia ya salafu.